Kwa majina ni Peris Dhahabu Kazungu Fondo, ni mkaji wa Kasufini. Saa kuna familia yangu yenye ilipotelea Shakahola, watu watano. Kuna dadangu mkubwa mwenye amenilea, alikuwa anajulikana kwa hiyo kanisa Mackenzie, alikuwa anajulikana kama mtumishi Janet. Saa Janet alikuwa dadangu mkubwa wa nne. Saa mamangu alikufa mimi nikiwa mdogo, na yeye ndo amenilea mpaka nimekuwa mkubwa, na yeye ndo alikuwa nikinisho, yani alikuwa ananichukulia tu kama mtoto wake. Kwa hiyo alijoin hiyo kanisa 2010, ndo alijoin hiyo kanisa kwa Mackenzie, akawa anaenda anaenda, na alikuwa akifanya kazi beach, kwa sababu alikuwa anafanya jakaranda, ni beach operator. Akakuja akaacha hiyo kazi, akasema kama ile kazi anafanya haikuwa sawa na kanisani, kwa sababu najua kule beach sana sana tunatumia kama uwezi kama unataka, yani unaongea uongo mwingi, yani kuna uongo fulani unatumia ndo kama ni mgeni vile akununulie, kwa sababu ukimwambia ule kweli mzungu hawezi akakuelewa, lakini ukimdanganya ndo sana sana anaelewa. Kwa sasa venye alikuwa huko beach na alikuwa anaenda huko kanisa, ndo akaja akasema basi imesemekana kama haezi akachanganya hizo vitu viwili kwa pamoja, kwa hiyo inabidi aache kwenda job na aangalie kazi zingine kama anaweza fanya kazi yoyote ile. Sasa baada ya hapo akaja akamchukua babangu mzazi ndo alikuwa bado yuko hai, na yeye alienda kwa hiyo kanisa nadhani kama miezi miwili kasoro hivi. Alivyoenda kwa hiyo kanisa akaja akapata ajali, akaangukiwa na jiwe kule Muyeye, akakufa hiyo hiyo siku. Na hapo ndo nilimjulia Mackenzie kwa sababu alikuwa akikuja pale nyumbani wakichangisha, na wao ndo alimzika vizuri babangu. Sasa baada ya hapo sasa huyu dada akaja akaniambia kama ni join hiyo kanisa. Nikamwambia mimi siwezi enda kanisani kwa sababu hata ye mwenyewe alikuwa venye alikuwa akifanya huko beach, alikuwa ni mtu anakwenda mapare huku na huku, ona. Sasa alivyoniambia Dhahabu, itabidi ujoin hiyo kanisa, uachane na mambo yote haya tuende kanisani. Nikamwambia mimi sijaamua. Venye wewe ulikaa mpaka ile wakati uliamua kwenda church, ulienda haukusukumwa na mtu na wala hakuna mtu mwenye alikuja akakwambia uende kwa hiyo kanisa. Kwa hiyo mimi nami niache nifanye mambo zangu, nikija nikiamua kwenda kanisani nitaenda kanisani nikipenda mwenyewe, si eti unilazimishe kwenda. Akaniambia ah, basi ni sawa. Kabidi sasa akaniacha. Sasa kuna wakati mwaka juzi nikaenda Italy, nilivyorudi sasa ndo akaja akaniambia kama venye nilienda kuona kule, alikuwa mchungaji wao anataka anihoji venye nilienda kule, kwa sababu unajua nilivyoenda Italy kuna mtaa nilienda Milano. Sasa kuna huko Milano kulikuwa na kuna mahali nilienda underground, iko Milano inaitwa Duomo. Sasa ho dadangu nikaja nikamwelezea venye nilienda kuona kule kulikuwa kuzuri, yenyewe nilikupenda hata kuliko huko juu, huko underground kulikuwa kuzuri sana yani. Sasa yule dadangu ulivyokuja kumwelezea, akaenda akamuelezea mchungaji wao, akamwambia basi dadangu alienda Italy, lakini kuna mahali alienda, anasema alienda underground. Waona? Akamwambia basi huko si kuzuri. Mi sijui kwa sababu niliambiwa twende, manake nilikuwa nimeenda kama nilienda holiday. Wenye yani mzungu mwenye alimpeleka kule alinipeleka holiday. Kwa hiyo sasa alikuwa ananipeleka yani kila mahali naona vitu za kule yani. Sasa akaja akaniambia basi ya pastor alikuwa anakutaka uende yani ukamueleze venye ulienda ukaona Duomo nini nini nini. Nikamwambia mi siendi kuhojiwa. Akaniambia, akanibembeleza, nikamwambia a, mpaka akaja akaachana na hizo story. Sasa mwaka juzi mimi
Na kwa nini wewe ulikataa? Kwa nini?
Sikutaka. Sasa mi mwenyewe nilikuwa nimeenda huko kwa raha zangu. Sasa sikutaka eti mtu aje aanze kunihoji ulienda ukaona nini, na mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda kivyangu, sikuenda eti ni baada ya hapo nije nianze kuhojiwa. Sasa kama hiyo story nilienda nilisi kati ya kote, lakini nilipenda hiyo hiyo huko Duomo kwa sababu niliona vitu vizuri vizuri kuliko huku juu. Kwa hiyo ndo ngaja nikamueleza dadangu venye nilienda kuona kule, yani kulikuwa kuzuri yenyewe.
Huo ni mwaka gani?
Ilikuwa 2016. Hasa venye nilikaja nikamweleza dadangu, dadangu alivyoenda kumweleza pasta akamwambia Duomo. Akamwambia huko Duomo si kuzuri, underground. Akamwambia ali kama niliona nini? Akamwambia niliona hizi makampuni kubwa kubwa na ni nzuri hizo makampuni za Nike nini hizo vitu. Saa mimi nilipenda ndo nikamwelezea. Akanambia kama niende ndo mchungaji wao akanihoji venye nilienda kule niliona nini, ilikuwaje kuwaje. Ah, mimi nikamwambia mimi sitaki kuhojiwa, si mimi nilikuelezea tayari inatosha, si lazima eti nianze kwenda kuelezea mtu hata sijamzoea nikaanze kumwelezea venye nilienda kuona huko. Ndo akaniambia ah, basi ni sawa. Sasa hakuniambia tena mambo ya kanisani. Hakunielezea, hakuniambia tena hayo mambo ya kanisani, nikabidi sasa nikaachana nayo mimi. Sasa baada ya hapo mwaka juzi huu mwaka wa corona ilikuwa 2021.
2019, 2021.
Sasa 2021 mimi nilikuwa huo muda wote nilikuwa naishi pale Bantu. Sasa huyo dadangu ndo alikuwa amenunua shamba huko Chakama. Akaja akaniambia kama nitoke kwa hiyo nyumba ya kukodisha nikuje kwa hii nyumba yake hapa. Nikamwambia mimi hayo maisha ya kwenda kuishi tena nianze tena maisha ya nyumbani mimi sijazoea, nimezoea tu kukodisha. Akaniambia hapana, toka huko Bantu ukuje ukae hapa kwangu. Akanipa room kubwa hapa, akanambia hii room vyenye ni kubwa unaweza ukanunua mawe ukaita fundi akaja akakutolea sitting room, bedroom, choo hivyo, uje uishi tayari hapa kuliko uendelee kukodisha kule. Siku nikamwambia ni sawa, lakini sikuja. Ilikuwa mwezi wa 9. Saa mwezi wa 10 akatoka huko Chakama. Sasa alikuwa anaishi tayari huko, ndo akakuja. Alivyokuja hapa kwa nyumba, hata akakuja Bantu, akaja hapa akaja kunipata sikai hapa, akanifuata Bantu. Ha, nikaja nikampia, akaniambia nataka chai, nikampika chai akakunywa akamaliza akaenda. Sasa alivyorudi huku kwake akalala, asubuhi akarudi Chakama. Sasa kuna first born wake anaitwa Neema. Sasa Neema ndo akanipigia simu akanambia, anti, mama alikuja kukupata kama haukai kwa hiyo nyumba, hata hujaanza chochote hapo. Kwa hiyo basi ameamua kama nauza hiyo nyumba. Nikamwambia basi mwambie asiuze, mimi nitatengeza nikuje hapo. Akanambia ni sawa. Baada ya hapo nikampigia dada nikamwambia sawa basi ngoje nitatengeza mwezi wa 10. Akanambia ni sawa, nikatengeza nikamaliza na nikaja nikaingia. Sasa ni ile alikuwa anakuja nyumbani akirudi Chakama aje alale arudi, saa zingine ile anakuja na arudi hivyo. Saa hizi siku zingine alikuwa kama Saturday sana sana ndo kulikuwa kuna washirika kwao huko kanisani wanaenda wanakuja na wanaenda Chakama sana sana Saturday. Sasa hiyo Saturday alikuwa ni ile anakupigia simu anakuambia niagizie kama mchele, tangawizi, liki, kuna vitu alikuwa akipenda. Sasa anatuagiza, tunapeana pikipiki zinapelekwa pale kanisani kwa Makenzi, anapoa huyo boda anapeleka hizo vitu Chakama. Hasa kama alikuwa hata mpigia simu mimi, kuna huyu kijana wake alikuwa anampigia simu na anampelekea Baraka, ananipigia na ananiambia mama amesema ninunulie vitu nimpelekee, namwambia ni sawa. Sasa mimi nikarudi kazini mwaka jana mwezi wa 7. Sasa kabla nirudi kazini, yeye alikuja hiyo siku, alikuja mwezi wa 6. Akaja akanipata nilikuwa naongea na simu. Hasa akaniambia nimpe funguo huku kwake, akaingia huku kwake, alivyorudi huku kwangu akanipata bado mimi naongea na simu, hata hakuniaga, yeye akaenda. Sasa mimi kumaliza kuongea na simu naangalia labda yuko, anampigia simu mtoto wake ananiambia basi mama, hata nimempeleka huko kwa Makenzi anaenda, maanake walikuwa wanaondoka na gari za saa 7. Nikamwambia basi ni sawa. Sawa, huo wakati hakukuja tena nyumbani hiyo mwaka jana. Sasa ilivyofika mwaka jana kama mwezi wa 8 hapo, kuna mtu second born wake aliolewa huku Milano, alikuwa na mimba sasa akazaa na ule mtoto akafa. Sasa alivyokufa ule mtoto nikampigia simu nikamwambia basi Supa amezaa lakini mtoto amepass, kwa hiyo itabidi ukuje muangalie basi. Akasema ni sawa, nimekusikia nitakuja. Nikamwambia ni sawa. Hakuwahi tena kurudi nyumbani. Sasa ikawa ni ile tukupigiana tu simu. Sasa mwaka huu ndo kukakuja hicho kizaazaa sasa cha Chakama. Si hata tulikuwa tunajua na kaa Chakama, si Shakahola, na si hatukuwa kwenda huko, manake alikuwa anataka twende, lakini kama mimi tayari nilikuwa yani sikupenda yani kwenda hizo sehemu, nikamwambia mimi sikuji huko.
Sasa mwaka huu mwezi wa tatu mwanzo mwanzo, kuna katoto kalienda kuokolewa huko kwa kina Gandhi. Sasa wale kina Gandhi venye walikuja huko, kwa sababu ule dada wanamjua, ndio wakaja wakatuambia kama ule dada alikuwa yani amekonda. Wakasema venye alikuwa ni alikuwa hali mbaya, hakuwa kwa hali nzuri. Haya, nikamwambia lakini huwa tunaongea naye kwa simu. Akasema saa mnaongea naye kwa simu tu, ni sauti anatoa, lakini hayuko kwa hali nzuri. Nikamwambia ha, basi nitampigia simu tuongee. Lakini sasa mara nyingi ulikuwa ukimpigia unampata mteja mteja mteja. Wakati nilivyompata nikamuuliza kwa nini we ni mteja kila mara? Akasema kama simu yake iliharibika, anataka simu nyingine. Nikamwambia sawa basi, mimi nilikuwa na mpango wa kununua simu nyingine, kwa hiyo nitakupatia hii simu yangu. Akasema ni sawa. Saa kuna mdogo wetu mwingine last born wetu mwenye alimaliza form 4 mwaka juzi, akaja hapa nyumbani akasema anataka nikinunua simu nichukue ile simu yangu nimpatie. Ikabidi nikampa ile simu yangu. Sasa dada alivyonipigia simu nikamwambia basi ile simu hata nimempatia yule dada yetu mdogo, lakini nitakununulia simu nyingine. Akasema ni sawa. Sasa kama huo mwezi wa tatu hiyo kama tarehe 10 hapo, kuna best yangu mwingine tunafanya wote kazi, akaja akanambia basi dadako anauza ile nyumba yenye unakaa. Nikamwambia mi hajaniambia, wewe uliambiwa na nani? Akasema aliambiwa na dadake pia. Nikamwambia ni sawa, nitampigia simu nimuulize kama alikuwa anaiuza. Sasa mimi nikampigia simu. Nilivyorudi nyumbani jioni nikamuuliza, nimesikia huko kazini kama hii nyumba unaiuza, ni kweli? Akanambia eh, naiuza. Nikamwambia basi haina shida kama unauza. Akanambia kuna mteja, kuna mwanamume mwingine anaitwa Baba Kemeri wa Gongoni mwenye ni mshirika wao huko kanisani. Kwa hiyo yeye ndo atakuja na mteja ndo aje angalie hii nyumba anunue. Nikamwambia basi haina shida. Akanambia haya ni sawa. Nikaachana na hizo story. Sasa huu mwezi wa tatu kama hiyo tarehe 15 ndo tukaja tukasikia kama kuna hizo fununu kama watoto wanakufa huko Shakahola. Nikampigia simu nikamuuliza, nikamwambia kama kuna story tunasikia kama huko Shakahola watoto wanakufa, ni Chakama, kwa kwambia nakaa Chakama. Akasema eh. Akaniambia hapana, hakuna story kama hizo, na wenye wanaongea hivyo basi hawajui chenye wanaongea, lakini hakuna watu wenye wanakufa huku Chakama, sote tuko sawa. Nikamwambia ha, basi ni sawa kama nyote ni wazima, haina shida. Hasa baada ya siku mbili tatu nikapigiwa, tukasikia tena na washirika wa kanisani kwao kama lastiboni wake anaitwa Right amekufa. Sasa tulivyosikia zile story vile, mimi nilichukua hatua nikamwambia besta yangu mwingine kama watoto wanakufa Chakama na huyu dadangu yuko na watoto wake wadogo wawili, si wadogo vile, kwa sababu ule msichana anaitwa Purity yuko na 15 na Right yuko na kama 13 hivyo. Nikamwambia lakini hao watoto wao wako Chakama wako ama wako na baba yao, kwa sababu venye alituambia hapa nyumbani, alituambia watoto wanasoma Kingsway boarding. Kwa hiyo sasa venye tulisikia kama watoto wanakufa Chakama, si tu, mimi kivyangu mimi nilijua kama kina Right wako shule, lakini huo wakati walikuwa half term kabla tuambiwe kifo ya Right. Tukaambiwa sasa tulivyoambiwa kama watoto wanakufa huko, sasa niko na best yangu tu, nimeingia job. Sasa kufika pale, yani nilikuwa tu na ule wasiwasi, nikamwambia huyo best yangu, na kama watoto wanakufa Chakama na watoto wako half term, wanaweza kuwa labda wako kwa mama yao ama wako kwa baba yao. Akanambia basi sukaulize pale kwa babake, kwa sababu shemegi yangu alijenga Jacaranda. Ukipita Twiga hiyo plot next hapo ndio ya shemegi yangu. Sasa huyu nini huyu best yangu akaniambia basi nenda kamuulize huyo shemegi yako kama watoto wako wapi. Nikamwambia ni saa, ikabidi niende huko beach, nikateremka nikaenda mpaka hapo kwa plot yake, kaenda nikaona ule askari. Nikamuuliza kama Masha yuko, akanambia eh yuko. Nikamwambia anaweza ongea na yeye, akanambia siwezi ingia ndani. Nikamwambia sawa basi nenda akamwambie kama anaweza toka nje tuongee. Akanambia sawa, akaingia akasema basi ametoka ni kama ameenda town. Nikamwambia haya, sasa nitapata wapi namba yake? Akanambia tafuta, hutakosa. Ikabidi nikapigia boda mwingine mwenye alikuwa akileta chakula hapa nyumbani anaitwa Baya. Ndio Ndio nikampigia baba nikamwambia nisaidie na namba ya shemegi, akanipea namba ndo nikampigia. Nikamwambia shemegi, nasikia watoto wanakufa Chakama. Watoto wako uko nao mwenyewe ama wako na mama yao? Akanambia watoto wangu wako na mama yao kwa sababu aliwachukua yeye. Nikamwambia lakini si nyumbani kote tunajua kama watoto wanasoma. Akanambia ha, watoto hawasomi, wako Chakama na mama yao. Nikamwambia basi watoto nasikia wanakufa huko. Akanambia sasa tutafanyaje? Nikamwambia hata sijui tufanyaje kwa sababu wao ulipeza lini kuongea nao? Akasema mimi huwa naongea na Purity. Nikamwambia haya ni sawa basi. Sana jioni kufika nyumbani hivi Purity akampigia simu babake. Haya, babake akamuuliza vipi, mko sawa? Akamwambia eh, tuko sawa. Akamuuliza na ulikuwa wapi? Uko wapi yani? Akamwambia mimi niko Chakama na mamangu, nimekuja asubuhi kutoka Nairobi. Yule babaka akamuuliza umetoka Nairobi kufanya nini? Akamwambia alikuwa alipelekwa huko, kuna kazi anasomea na hajamaliza kusoma. Yule babaka akamwambia basi ni sawa, kama ulikuwa kuna kitu unafanya huko sawa. Akamwambia mpatie simu mamako, akampatia simu mamake, wakaongea. Akamwambia mpatie simu Right. Hapa kwa Right ndo kulikuwa na kizungumkuti hapo. Akakata simu na wakazima simu. So ile shemegi akanipigia akaniambia Dhahabu, nimeongea na Purity na Janet, lakini Right nimewambia wampatie Right simu, lakini Right hawakumpatia simu. Nikamwambia basi kwa nini hawataki kumpatia simu Right? Akasema mimi hata sielewi, kwa sababu hizi siku za hivi karibuni kila nikiongea na Purity, nikimwambia Purity ampatie simu mamake atampa, lakini hapa kwa Right nikiwaambia wampatie simu Right wanakata simu na wanazima simu. Sasa sijui kama wanadhani wakimpata Right simu ni ile Right anaweza ongea ukweli, kwa sababu Right alikuwa haezi ongea uongo. Right kama kuna kitu alikuwa anajua, ulikuwa ukimuuliza kitu anakwambia tu ule ukweli. Akaniambia basi labda anateseka na wanadhani wakimpa simu ataniambia chenye kinaendelea huko. Nikamwambia basi ni sawa. Sasa baada ya hapo, baada ya kama siku 3 hivi ndio tukaja tukaambiwa na washirika wa kwa Mackenzie wale wenye wanatujua, wakatuambia basi Right tunasikia kama alikufa. Nikamwambia Right amekufa, mwenye alikuwa ananiambia, nikamuuliza Right amekufa, akaniambia yeye alikufa. Na alizikwa wapi? Akasema alizikwa hapo kwa boma ya mamake. Nikamwambia haya ni sawa. Nikampigia yule shemegi nikamwambia haya basi nimesikia kama Right amekufa. Akasema ho, Right alikufa lini? Nikamwambia mimi sijui, nimesikia hizo habari lakini sina uhakika. So yule shemegi akasema ni sawa, akatupatia 10,000, akasema tuchukue tuangalie means tuende huko Chakama. Sasa tulikodisha gari tukatoka as family nyumbani tukaenda mpaka Chakama. Hata ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kwa sababu sikuwahi kwenda huko. Sasa tulivyofika Chakama tulienda mpaka Lango Baya, kwa sababu kama jana sisi tulienda Saturday na Friday yake ndo kulikuwa na vita huko, mpaka kuna pikipiki mbili zikachomwa zikaekwa pale barabarani. Sasa sisi tulienda Saturday, kabidi tukaenda mpaka Lango Baya, tukaenda tukaongea na ule OCS kama anaweza kutupatia askari ndo tuende na wao huko. Ule OCS akasema basi hao askari wangu wakiingia kule kwa ule msitu, wale watu huwa wanakimbia na nyinyi mnataka kwenda kutafuta famili zenu. Sasa badala ya kwenda na askari, kuna mzee wa kijiji alikuwa amekuja kuripoti mambo yenye alitokea jana. Kwa hiyo itabidi muende tayari na huu, mkienda na huu hamtafanywa fujo zozote. Tukamchukua ule mzee wa kijiji tukaenda naye. Saa kufika kule Chakama kwenye najua ni dadangu anakaa Chakama. Sasa tukapita Chakama, sasa nikamuuliza yule mzee wa kijiji, dadangu aliniambia anakaa Chakama, mbona tumepita na tunaenda hiyo side nyingine iliandikwa Shakahola? Akaniambia wanasema ni Chakama lakini ni Shakahola. Sasa tukaingia hiyo njia ya kwa Mackenzie. Sasa kuingia hivi ni kuna msitu, lakini sasa hata huoni watu, lakini tulishtukizia tu venye tumetokezwa na watu huku na huku. Hawa wakamuuliza yule, wakatuuliza kama tunaenda wapi. Akatoka yule mzee wa kijiji akasema tunaenda kwa Mackenzie. Wale watu wakamuuliza mzee wa kijiji, mnaenda kwa Mackenzie? Ni nani amewapa ruhusa? Mmempigia simu? Yule mzee wa kijiji akasema hatujapiga simu. Akaulizwa sasa nani amewapa ruhusa muingie hapa kwa huu msitu? Yule mzee wa kijiji akasema Ruhusa na OCS, ndio tumewaleta hawa watu, wamekuja kutafuta watu wa kwao, lakini hawakuja kifujo. Akasema ni sawa, tukaingie. Sasa kuingia hivi, boma la kwanza lilikuwa la Mackenzie. Tukaenda tukamwona Virginia, ule mtoto wa pasta, kwa sababu walikuwa wakikuja hapa na wajua, na Obedi. Sasa tukawauliza kuhusu mtumishi Janet na Purity na Right na Neema, wakasema hawajui. Haya, tukaenda boma ya pili, boma ya pili ilikuwa ya Smart Dairy. Haya, tukaenda uzuri tulimpata yuko hapo nje, alikuwa anatengeza bike yake. Sasa tukamhoji hapo kuhusu dadangu na watoto wake, akasema yeye hajui chochote kwa sababu kulikuwa na fujo, watu wakaenda wakazua fujo wakapiga watu kule, ndo sasa wale wenye walikuwa pale wakakimbia, wenye walikuwa wakikaa kwa msitu wakakimbia. Sasa walivyokimbia hawajui kama walienda wapi. Ndio nikamwambia Smart, basi mimi nilisikia kama Right alikufa. Huyo Smart akaniambia mimi sijui kama Right alikufa kweli ama hakufa, kwa sababu walitoka kitambo hapa kwao, lakini nyumba yake ni ile pale. Akatuonyesha nyumba yake, akatupeleka hapo, akatuambia tuingie mpaka ndani. Sasa tukaingia mpaka ndani, tukaangalia, ni kweli hapo ndio kwa dadangu, kwa sababu vitu zenye alitoka nazo kwa huku Malindi zilikuwa hapo, vitu zote hizo, nguo za dadangu, nguo za watoto wake, za Right, Purity, Neema, zote zilikuwa hapo ndani. Haya, mattress zenye alibeba huku tulienda tukazipata hapo, kila kitu kilikuwa hapo, lakini wenyewe hawakuweko. Hasa tukamuuliza huyo Smart venye tukarudi hapo kwa Smart tukamuuliza kama tunaweza ingia huko ndani labda tukaangalia kama tunaweza kupata chochote. Lakini Smart akasema hata tusijisumbue kuingia huko kwa sababu hakuna watu huko mbele. Nikamwambia wale ndugu zangu, basi nyinyi cha kufanya turudini nyumbani. Tukamuuliza sasa tutajuaje labda kama familia yangu imetokea? Akatupatia namba. Lakini ile namba akasema si yake, ilikuwa ni namba ya mtu lakini huwa anatumia. Lakini mara nyingi huwa akipigiwa ni mteja kwa sababu yuko na simu ndogo na mara zingine huwa haina moto. Tukamwambia basi ni sawa, tukachukua hiyo namba tukarudi zetu Malindi. Sasa tulivyorudi huku Malindi, baada ya muda hivi ndo akapigiwa mtoto wake wa pili simu, ikasemeka, akaulizwa we ni Lilian? Akasema eh. Mtoto wa mtumishi Janet? Akasema eh. Akaambiwa basi mamako amekufa. Sasa Lilian akamuuliza amekufa wapi? Akaambiwa Chakama. Akamwambia sasa venye anataka kumhoji, ile simu ikakata na ikazimwa. Sasa venye huyo mtoto wa sisangu alikuja hapa nyumbani kwa sababu aliolewa huku Milano, venye anatuelezea, tukamwambia sasa, akatueleza, nikamwambia tupate, anipe hiyo namba nipige. Akanipa ile namba ya simu yenye alipigiwa, tukapiga ile namba, ni mteja. Hasa kuna mtoto wa bradangu mwenye pia yuko huko Shakahola, aliolewa huko mwaka juzi. Sasa tukampigia bwanake kwa sababu yuko huko tayari. Ule bwanake akasema basi nipatieni hiyo namba yenye mmepigiwa nijaribu kupiga. Sasa ule bwanake mtoto wa bradangu akapiga ile namba, alivyopiga akasema basi hii ni namba ya Zawadi kwa sababu inapia jina la Zawadi hapa, ni namba yake ya Telcom. Kwa hiyo sasa kama ni kupigiwa simu basi labda huo Zawadi aliangalia, alitafuta mtu akapeana hiyo namba, ndo akapigiwa huyu mtoto wa sistangu, akaambiwa kama mamake amekufa, kwa sababu laini ilitumika ni laini ya huyo mtoto wa bradhangu. Sasa hatukuwa na ule uhakika vile, ndo tukarudi mara ya pili. Sasa askari wakawa wanaenda wakienda huko Shakahola, ndio hiyo siku nikarauka pale station Malindi. Sasa kufika pale nikaenda nikapata kuna askari wanaenda huko, nilikuwa na beshte yangu hapo. Nikamwambia yeye naye kuna sistake na watoto wake watatu walipotelea huko. Sasa nikamwambia basi tuende, so tutafute mizi tuende, kwa sababu kuna askari, sioni kama kuna kitu ya kuogopesha, twende tutakuwa safe venye kunaenda askari. Haya, tukamtafuta kijana mwingine alikuwa akienda hiyo kanisa anaitwa Tofa, nikampigia nikamwambia tupeleke. Sasa Tofa akatupeleka huko Shakahola. Sasa kufika kule tulikaa mahali, tukaambiwa tuketi mahali tu pamoja, kwa sababu askari walikuwa wameingia huko kwa msitu ndo wanatafuta watu. Tukaambiwa tuketi mahali pamoja. Sasa kulikuwa na askari wengine na kulikuwa na hizo gari za askari hapo. Sasa venye tumeketi pale, kukakuja vijana wenye wanakaa huko huo mtaa. Sasa mimi nilikuwa na picha ya dadangu, nikamwambia nimekuja kutafuta dadangu.
Lakini nikaonyesha picha yake. Sasa huo kijana mwenye nilimwonyesha akanambia, huyu ni dadako na mmefanana, ni dadako kweli, lakini sasa yeye alikufa hapo katikati ya huo msitu. Wanasema hiyo siku alikuwa ameenda hapo kwa sijui alikuwa ameenda kufanya nini, kwa sababu hata hawakuwa vijana wakubwa, walikuwa tu vijana wadogo, si wakubwa vile. Akasema sasa si tulikuwa tumekuja hapa kwa msitu, lakini tukaenda kumuona huyo mwanamke alikuwa amelala hapo chini, lakini maiti yake haikuwa na nguo. Alikuwa yuko hali mbaya yani. Lakini kitu alituomba maji. Akasema tumsaidie na maji. Sawa, wale wenzangu akasema tusimpe maji kwa sababu venye yuko hali mahututi, tukimpa maji anaweza kufa. Sasa venye tumesimama pale kama dakika 5 hivi, huyu mwanamke alikata roho akakufa. Sasa venye alikufa na mahali alikuwa mbali na barabara. Sasa sisi tulikuwa na wheelbarrow, tukachukua ile maiti yake tukaipandisha kwa hii wheelbarrow, tukakuja tukaiangusha huku mbele mbele huko, ili askari wakikuja waje wapate ile maiti iko huku mbele. Nikamuuliza uko na hakika kama alikuwa ni yeye kweli? Akaniambia ni yeye kwa sababu mmefanana. Nikamwambia basi kama unasema ni yeye anaweza kuwa ni sidhani, sijui, lakini anaweza kuwa ni yeye kwa sababu tumefanana, mimi na sistangu tumefanana. Akanambia wewe naona nakueleza, lakini unaona ni kama nakudanganya. Kwa hiyo cha kufanya, akanotea vijana wengine walikuwa huko mbele, akaniambia wana wale vijana wako kule mbele, nenda na hiyo picha ukaonyesha hiyo picha, watakueleza venye nimekueleza mimi. Sasa ukijana nilimwacha huku, nikaenda huko mbele, nikaenda nikapata wale vijana wengine. Sasa nikamwambia nimekuja kutafuta familia yangu, nikamuonyesha hiyo picha. Akanambia basi huyu kama ni dadako alikufa hapo katikati ya msitu, hata alibebwa na wheelbarrow. Unaona yule kijana akanirudisha huku nyuma sasa. Akanambia unaona kijana mwenye amesimama kule, yule ndo alibeba mwili na wheelbarrow, tumemweka kwa wheelbarrow, tukaja tukachukua maiti yake tukaiweka huku mbele ili askari wakikuja waje apate hiyo huo mwili uko huku mbele mbele. Kwa hiyo kama ni dadako basi alikufa. Sasa
Na hao vijana unaona walikuwa wanafanya hapo kazi ya kubeba maiti ama kazi yao ni nini?
Hao vijana hata si wakubwa, kama tuseme kama wako na yani huyo kijana mwenye alikuwa akiniambia kama yuko na kama miaka mingi, tuseme kama 17 years, hakuwa mkubwa vile.
Na wanaishi pale?
Walikuwa wakikaa nje ya Shaka, sio walikuwa wanaishi nje ya huko Shakahola, si eti walikuwa ni washirika. Walikuwa wakikaa huko nje ya hiyo Shakahola, nje ya msitu yani. Lakini sasa pale msituni si wao wanaenda venye ni kwao, huwa wanaenda wanatembea tembea na wanarudi makwao. Ona. Sasa venye alinieleza vile, sasa nikavunjika moyo. Sasa nikaenda, kuna alikuwa na washirika wengine wa kwa Mackenzie pia walikuwa wakikuja huku nyumbani. Sasa kufika pale ule kuna kijana mmoja pia akanijua kwa sababu mimi nimefanana na dadangu. Kwa hiyo hata mtu mwenye anamjua dadangu na akiniona mimi ananijua, hata mimi simjui, lakini ananijua venye tumefanana. Sasa kijana mmoja miss akaniuliza, kwani nao umekuja huku? Nikamwambia eh. Akaniambia umekuja kufanya nini huku? Nikamwambia nimekuja kumtafuta dadangu. Akaniambia wewe nawe unatafuta watu wenye walikufa kitambo, kwa sababu kama ni Right alikufa, mtumishi Janet alikufa, tu amekuja kutafuta kina nani tena? Nikamwambia si kuna Purity na Right na Zawadi. Akaniambia labda hao sijasikia mambo zao, lakini kama ni wewe mtumishi Janet na mtoto wake walikufa kitambo. Ikabidi sasa nikakaa hapo, askari venye walikuwa narudi jioni na sisi tukapanda bike tukarudi nyumbani. Haya, kuna wenye walikuwa wakiokolewa huko Shakahola akiletwa pale OC. Sasa hizo siku zingine tulikuwa tukisikia kwa news kama kuna watu wameokolewa, tunaenda kuangalia, tunawahoji kama wana taarifa zozote kuhusu dada yetu, lakini obviously hawawezi ongea ukweli. Wanakuambia kama hatujui chochote. Lakini mtumishi Janet tunamjua na watoto wake, lakini kuhusu mambo yake kama yuko wapi ni vipi hatujui. Nikarudi tena kwa mara tatu Shakahola. Nilivyorudi kule hatukupata habari zozote. Ndo tukaja kukakuja mambo ya DNA. Tukaenda pale General, nikaenda nikafanyiwa. Kwa hiyo sasa hii tunasubiria hizo mambo za DNA kama majibu yatatokaje.
Na hatimaye huo mwili uliokolewa, huo mwili ulipatikana?
Ulifanyiwa DNA lini?
Sasa huo mwili wenye, kuna mwili wenye ulikuwa hapo, nilitumiwa picha, ulikuwa black, Lakini huo mwili nilijua kuna leso yenye dadangu alikuwa akipenda kuitumia kwa nyumba. Hata mara nyingi alikuwa akipenda kumbebea huu mtoto wangu mdogo Ryan, alikuwa akipenda kuitumia hiyo leso. Sasa venye nilitumwa ile picha, nikaangalia ile picha nikaona kuna hiyo leso hapo kando. Nikashuku huo mwili kama ulikuwa ni wa dadangu. Lakini huo wakati hiyo maiti yake haikuletwa huku, hata ilibebwa juzi, kwa sababu nilitumwa picha nyingine juzi ndo nikaonyeshwa kama nikaonyeshwa hiyo huo mwili ndo umeenda kubebwa ukaletwa uko hapa mochari. Lakini huo wakati ulipigwa picha na ukaachwa hapo hapo. Sasa venye nilitumwa ile picha nikamtumia brother yangu mkubwa. Na sikuongea kitu, nilituma tu hiyo picha peke yake. Sasa ile brother yangu akanipigia akaniambia, hii maiti inakaa kama ya Janet. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia nimeangalia kisigino. Sasa huyu brother yangu pia huyu brother yangu amefanana na sister yangu. Sasa akaangalia kwa kisigino. Akasema nimeangalia hii kisigino. Inakaa kama mimi kabisa. Huu mwili unaweza kuwa ni wa Janet. Nikamwambia sasa mimi nimejua huu mwili nimekisia kama ni wa dadangu kwa sababu ya hiyo leso hapo kando, naona hiyo leso. Akanambia eh. Nikamwambia sasa hiyo leso alikuwa akipenda kumbebea Ryan. Kwa hiyo sasa sijui kule shambani kama wanashare vitu kama hizo manguo wanashare, sijui, lakini kivyangu mimi nilijua kwa ile leso. Sasa nikawa nadhania kama unaweza kwa mwili wa dadangu. Sasa nikamtumia Sofa. Sofa alikuwa akienda kanisa moja na huyo dadangu. Hata huyo Sofa alikuwa huko Shakahola pia. Hao watoto walivyoanza kufa, yeye akatoka na bibi yake na watoto wake watano. Wakarudi kule Frunzi. Sasa nikamtumia Sofa ule mwili na sikuongea kitu, nikanyamaza. Sofa akaangalia ule mwili akanipigia, akaniambia Dhahabu, ona huu mwili. Mi huu mwili naofananisha na mwili wa mtumishi Janet. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwa sababu Janet alikuwa huwa ni msafi. Sasa ona hiyo leso yenye iko hapo kando, Janet alikuwa akipenda kutumia hiyo leso, hata tulivyokuwa huko Shakahola, hii leso alikuwa akipenda kuitumia sana. Nikamuuliza na kitu kingine, akanambia ona hizo viatu venye ni visafi. Si unajua Janet alikuwa msafi? Nikamwambia eh. Akanambia na hizo viatu, huu mwili unaweza kuwa ni wa Janet. Nikamwambia sasa mimi pia mimi nilikuwa nadhani ni mwili wa dadangu kwa sababu ya hiyo leso, lakini hata wewe kama unadhani ni mwili wa dadangu sijui, lakini inaweza kuwa kweli kwa sababu hiyo leso. Nikamuuliza Sofa, kwani watu walikuwa wakishare manguo huko Shakahola? Akanambia Janet alikuwa si rahisi kushare nguo, labda apeane, lakini alikuwa si rahisi kushare nguo. Nikasema basi sijui, lakini mimi yani nadhani ni mwili wa dadangu kwa sababu ya ile leso. Kwa hiyo sikujua zaidi venye
Sasa kutambua huu mwili mmefanya DNA?
DNA.
Mlienda lini kule na mkafanywa nini na hapo mkaambiwa nini?
Tulienda hiyo wiki iliyopita, hiyo wiki iliyopita basi nyingine, hiyo nyingine tulienda huo wakati ilikuwa tuliambiwa DNA zilitangazwa kwa news kama zinafanyika Friday. Sawa, tukaenda Friday, kufika pale tukaambiwa tuende Monday. Sasa kwenda hiyo Monday tukaambiwa tuende Tuesday, na Tuesday yake tukaenda tukafanyiwa. Wednesday yule mkubwa wa DCI akasema kama hiyo Wednesday tusiende, ndio tuwapatie nafasi wale watu wa mbalimbali, kwa sababu kulikuwa na wenye walikuwa wametoka huko bara huko. Sasa wakasema tuwapatie nafasi wao wale watu wa mbali wakuje Wednesday, alafu si tuende Thursday yake. Sasa tukaenda hiyo Wednesday hatukwenda, tukasubiri Thursday yake ndo tukaenda. Kufika pale tukaambiwa tuende police station tukaandike hiyo statement. Tukaenda kuandika statement tukamaliza, na tukaambiwa saa tusubiri. Kwa hiyo sasa ndo tunasubiria majibu kama itatokaje.
Na
Kuna report hiyo ya mtoto wa dada.
Sasa Sasa kuna ule mtoto wa dadangu mkubwa mwenye anaitwa Neema, venye alienda Shakahola, si tulikuwa tunajua anaishi na mamake.
Ujumbe gani mlipata?
Sasa mwaka jana mwisho, kuna kijana mwingine huko kanisani alikuwa akikuja hapa nyumbani anaitwa Moyo. Sasa akampigia simu Supa akamwambia basi Neema ameolewa hata yuko na mimba. Sasa Supa akampigia mamake akamwambia, ma, nasikia kama Neema ameolewa, basi mbona hujatuambia kama Neema ameolewa? Akamwambia nani amewambia kama Neema ameolewa? Haya, Neema hajaolewa. Sasa akakuja juu yeye Kwa dadangu akamkujia juu yule mtoto wake. Hasa akamwambia basi sijauliza kwa ubaya, ni venye tu nilikuwa nataka kujua kama Neema ameolewa hivyo tu. Kwa hiyo hata haina haja ukasirike, nilikuwa nataka kujua tu ule ukweli. Akasema Neema hajaolewa. Lakini sasa alivyompigia tena moyo moyo akamwambia Neema ameolewa, mpaka akamwambia hiyo familia yenye ameolewa nayo, ama kwa hiyo familia yenye aliolewa Neema, kuna omevya yake ndo waliokolewa hapo General, walikuwa kule ward.
Endelea.
Sasa venye tulivyoenda pale ward, nilikuwa na best yangu mwenye alikuwa akaenda hiyo kanisa. Sasa kufika pale, si tumeenda kuangalia wenye waliokolewa. Tukaenda tukampata huyo mama, lakini hata sikumjua. Ni mama wa hapa mtaani, alikuwa anaishi aliolewa pale ile side ya pale Soweto. Sasa akaniambia, Dhahabu, kwani humjui huyu mama hata humsalimii? Nikamwambia wewe sasa naenda kusalimiana na watu hata siwajui. Akaniambia huyu mama si ni mevya yake Neema huyu. Akaniambia huyu ndo mevya yake Neema. Nikamwambia basi, nikamwangalia vizuri ndo nikamwambia namjua. Akaniambia basi Neema aliolewa kwa hili boma, hata alikuwa na mimba. Nikamwambia basi sasa hata kama ni kumhoji utamhoji vipi mwenyewe hata hajakuwa vizuri vile, amekonda, yani alikuwa hawezi hata amelala hapo. Sikumhoji.
Ni yule alikuwa anagaragara kule.
Anagaragara akisema Yesu nisaidie, sijui ananichoma najua, huo ndo mevya yake. Sasa jana nikasikia kama kuna mwili wenye ulitolewa huko Shakahola, lakini huyo mwanamke yani alikuwa msichana na ilikuwa mimba yake ya kwanza. Sasa kati ya ule mwili alikuwa amezaa na akakufa kwa sababu ali overbleed. Sasa labda nilikuwa nahofia kama ni huyo mtoto wa dadangu, kwa sababu pia yeye naye alikuwa na mimba. Sasa sijui ilikuwaje kuwaje, kwa sababu hatujasikia habari zake kitambo na hana simu yeye. Sasa sijui kama kuna uwezekano ni yeye ama si yeye, hatujakuwa na uhakika vile.
Mambo haya yote
Sisi hatukuhofia, hatukujua chochote, kwa sababu unajua tulikuwa tukiongea na dadangu kila mara, na yeye alikuwa tukiongea anasema wako sawa. Sasa venye tulikuja kusikia kama watoto wanakufa Shakahola, ndo baada siku kadhaa ndo tukaambiwa kama Right amekufa, ndo tukashtukia sasa kama kuna vitu vinaendelea. Sasa mimi nilishtuka zaidi kwa sababu venye nilimpigia yule shemegi yangu akaniambia watoto wako na mama yao Chakama, ndo mimi nikahofia kama kuna vitu vinaweza kuwa vinaendelea. Sasa yule dadangu yeye alikuwa, unajua dadangu yani alikuwa mtu mpole, yani ni mtiifu yani, unaona. Sasa na wakati anaenda hiyo kanisa alikaa baada ya muda. Sasa unajua yeye dadangu alikuwa pia alikuwa ni mtu na mambo zake. Kwa hiyo sasa hata alikuwa akitumwa kama Nairobi kuna kanisa anaenda kutembelea huko, yeye alikuwa haendi na kama baska hizo gari aende Nairobi. Yeye sana sana alikuwa akilipwa tikiti ya ndege. Achukue ndege pale hapa Malindi Airport, ashukie Nairobi na aende akatembee kwa hizo makanisa na arudi nyumbani.
So kuna uwezekano kuna kanisa zingine bado
Nairobi. Yeye alikuwa akiniambia kama kuna kanisa Nairobi. Hasa alikuja akafunguliwa kanisa huku Gongoni. Hata kuna mara zingine alikuwa anatoka hapa Jumapili anasema anaenda kushiriki Gongoni, maanake amefunguliwa kanisa huko. Hasa venye alienda Shakahola ndo alifunga hiyo, yani baada ya kufungua ile kanisa kubwa ya Mackenzie ndo na hiyo kanisa yake ya Gongoni ikafungwa, ndo wakaenda wote huko Shakahola.
Na inakuwaje
Alitoka hapa mwaka gani kwenda Shakahola?
Dadangu alienda huko mwaka juzi. Sasa kitu yenye alikuwa hata akiniambia niende kwa hiyo kanisa nilikuwa napenda kwenda, lakini kuna kitu yenye sikupenda kwa hiyo kanisa kwa sababu walikuja wakaanza hizo mambo za kwamba hawaendi hospitali na pia walikuwa watoto hawasomi kwa hiyo kanisa.
ile kanisa
Ndio hawa watoto wa dadangu akatoa kwa sababu walikuwa wanasoma Little Angels, akawatoa kwa hiyo shule. Wakawa kila siku asubuhi wanapandishwa kwa bike wanaenda Frunzi kwa ile kanisa, wanaenda kufundishwa mambo ya Bible hapo. Kwa hiyo walikuwa hawaendi shule. Kwa hiyo hizo vitu mbili mimi sikupenda, hizo vitu za kwamba watoto hawaendi shule na hiyo mambo ya kwamba hawaendi hospitalini, hata mtu akiwa mgonjwa ni agonjeke hivyo hivyo, kama ni kufa akufe, lakini alikuwa hawaendi hospitali.
wangeokolewa
Huo wakati yani ndo ameenda kuokolewa yule mtoto wa kina Gandhi. Yani askari venye sahi wamechukulia hii kitu tight. Sasa wangechukulia huo wakati wenye wameenda wa kina Gandhi walienda kuokoa kale katoto kao. Huo wakati hata dadangu angeokolewa, hata angekuwa amekufa tu right, kwa sababu ndo alikufa kwanza, lakini dadangu watoto wake wawili na ule mtoto wa bradhangu labda wangesave kwa sababu walikuwa bado wako hai huo wakati. Yaani ni ile tu nilikuwa nakaa nikipata tu time nampigia namuuliza kama anaendeleaje. Haya, ama yeye mwenyewe alikuwa anaweza kukupigia mkaongea, akaongea mpaka na watoto wangu, kwa sababu hao watoto wangu wadogo yeye ndo amewalea. Sasa hapo ndo kizungumkuti chenye mimi hata mimi sielewi. Kwa sababu mimi Mackenzie simjui yani kama saa hii naweza muona nikasema huyu ni Mackenzie venye namuona kwa manews hivyo. Nilimuona tu wakati mmoja venye alikuja, kuna wakati alikuwa akikuja babangu alivyokufa 2016, alikuwa akikuja hapo, wanakuja wanaomboleza, wanachanga hapo. Sawa, alikuwa wao wakati wanakuja, lakini alikuwa anakuja na usiku, kwa hiyo hata siwezi nikasema huu ni Mackenzie. Lakini wakati wa mazishi alikuja, lakini ilikuwa hiyo siku na walikuja tayari wakazika na wakaondoka. Kwa hiyo nilikuwa simjui vizuri, lakini najua mchungaji wa dadangu alikuwa anaitwa Pastor Mackenzie, lakini nilikuwa simjui vizuri, yani nimuone mahali niseme huu ni Mackenzie. Babangu alienda hiyo kanisa, hakumaliza hiyo hakumaliza hata 2 months ndio akakufa. Sasa ndo akaendelea huyo dadangu na watoto wake wote, manake dadangu ana watoto watano, lakini wanne ndo walikuwa wakienda kwa hiyo church. Huyu mvulana ndo alikuwa haendi. Lakini kuna huyu mmoja mwenye aliolewa Milano, hakufuata yale mambo yenye walikuwa wanaambiwa pale kanisani. Kwa hiyo yeye alikuwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ndio maana hakwenda huko Shakahola. Huo wakati alikuwa akikuja ni ile saa atakwambia mambo ya kuokoka, dunia imeisha, saa niende kanisani hivyo tu, lakini hakuwa akuongea yani zaidi ya hapo.
Mtoto wa dada yenu alimchukua. Alienda alimaliza shule akamchukua.
Yule mtoto wa kuna mtoto wa bradhangu mwenye aliolewa huko Shakahola, lakini yeye alikuwa akikaa na mamake pale na babake. Alivyomaliza form 4 akaa kwa sababu tulikuwa tukiishi na dadangu pale, tulikuwa tumekodisha hii area hapa Kasufini. Kwa hiyo kuna gorofa moja tulikuwa tumekodisha pale. Sasa mtoto wa bradangu ni ile alikuwa anakuja anasikiza venye yale mafundisho, venye dadangu anaongea mpaka akapenda yeye. Ikabidi akaenda kwa ile kanisa. Sasa alivoolewa mwaka juzi akaenda huko akabeba mimba akazaa mtoto, yuko na mwaka huyo mtoto. Yuko na mwaka na kama miezi, kwa sababu Disemba alikuja huyo mtoto ndo alikuwa anaanza kujifunza kutembea Disemba. Sasa huu mwezi wa tatu haya mambo ya huko Shakahola, sasa yeye alikuwa kikacha kama kabisa. Baadaye akatoka na mtoto wake akaenda kwa huyo dadangu sasa ambao ni anti yake. Alimkimbia bwanake saa 9 za usiku akiwa bwanake amelala, akabeba kale kamtoto kake akaenda. Sasa bwanake ile kuamka hivi anashtukizia kwa kitanda hakuna mtoto, hakuna bibi yake. Sasa akashindwa bibi yangu ameenda wapi? Na asubuhi sasa ndo akatupigia, akanipigia. Akaniambia basi Zawadi ametoroka huku hayuko. Lakini sasa nikamuuliza kwani mlikuwa mmekosana? Akasema hapana, hatukukosana kitu. Sasa ameenda amekukimbia vipi vipi kwa sababu huku nyumbani hajakuja. Akasema basi huku hayuko, lakini nadhania labda yuko kwa anti yake huko Shakahola. Kwa sababu ametoka na huyo mtoto huku, huyo na hofia huyo mtoto anaweza enda kumfungisha, na venye ni kadogo ako katoto kana mwaka. Sasa anaweza enda kukafungisha huko kakufe na hako. Sasa tukamwambia sasa utafanyaje? Akasema sasa sijui nifanyaje. Nikamwambia sasa wewe ndo unakaa huko unajua hiyo mitaa, si hata hatujawahi kuja huko. Anasema sasa nifanyeje? Tukamwambia basi mtafute na simu. Sasa akampigia huyu wifi yangu mamake Zawadi. Huyu wifi yangu kuna namba ya pasta wao mwingine huko anaitwa Pastor Samuel. Sasa
Wote ni wa Mackenzie.
Huyo yuko na kanisa huko Shakahola. Sasa huyu dada, huyu wifi yangu akampigia simu huyo Pastor Samuel.
Akamwambia wewe, naomba unisaidie na kitu. So unakaa huko na unamjua Mackenzie vizuri, unajua familia yangu vizuri. Akamwambia eh. Akamwambia basi ule mtoto wangu Zawadi mwenye ulikuja ukamfungisha harusi hapa nyumbani ametoroka kwa bwanake saa 9 za usiku na amekimbia na huyo mtoto, na tunasikia huko Shakahola kama watoto wanakufa. Hasa hatujui na nina hisia kubwa kama huyo mtoto wangu ameenda kwa shangazi yake na amekimbia na huyo mtoto. Kwa nilikuwa ninaomba kama kuna uwezekano wa wewe kwenda huko mahali wako ukaongee na wao, arudishe yule mtoto wa wenyewe kwa bwana, kwa babake huyo mtoto, basi aende huko peke yake. Ndio yule Pastor Samuel akamwambia sijui Zawadi mahali yuko, lakini naenda kwa pasta wangu nikamwelezee kama kuna msaada tunaweza pata. Ndio akaenda kwa pasta wake akaongea naye Zawadi. Baada ya hapo akampigia bwanake simu, maanake alikuwa ni mteja. Akampigia bwanake simu akamwambia haya, njoo mahali fulani uje uchukue mtoto wako. Yule bwanake alitoka mbio akaenda mpaka kufika hapo akamwambia haya, si shida kubwa alikuwa ni mtoto, hutaki niende na mtoto wako? Mtoto ndio huyo, chukua ndo kamlee, mimi naenda nyumbani na sitawahi kuwapigia simu, si wewe hata familia yangu. Nimeenda na nimeenda hivyo, na hatujapata habari zozote yeye, lakini mtoto wake alimrudisha kwa bwanake. Hata mtoto yuko na babake, na kila mara tukiongea nao bwanake Zawadi tunasikia mpaka hako katoto kakiongea, kwa sababu hajajua kuongea, lakini ile anaongea kidogo kidogo.
So huyo tu ndiye alisave.
Huyo ndo alisave. Tena ni mamake sasa, ile kupiga masimu huku na huku ndo akapata huyo mjukuu wake. We hapo sasa
Total walikuwa wangapi wa familia yenu?
Kwa familia yetu kulikuwa na watu watano, na sasa sijui mahali wako ni wazima wenye sasa tunatarajia labda basi wako hai.
Wale Wao watano ni wangapi?
Tuseme kama watatu, kama huo Neema, Zawadi na Purity.
Purity mnasema ndiye alikufa wa kwanza.
Right.
Right ndiye alikufa wa kwanza.
Right ndo tulisikia habari zake na mamake.
Hizo ndio mnajua mama.
Lakini hizo ndo tunajua kwa sasa.
Hao wengine
Lakini Neema, Purity na Zawadi hata hatujajua yani, kwa sababu hatujamboa chochote. We sasa wale watu wenye wanaokolewa kule, mi unajua mi hata yani huwa naenda, lakini sasa venye wanat yani huwaelewi. Kwa hiyo sijui ni nini, ama ni venye labda huwa tunaenda wakati wamechoka, sijui. Kwa sababu yani mkienda pale kwa emergency, si huwa wako hapo ndani, sasa mnaenda wameketi hapo, hata venye wanakaa yani ukiwaangalia ni hatuwaoni yani hawako vile. Sasa mimi kivyangu mimi nilikuwa nadhani labda ni venye wamechoka, sielewi, lakini hawako sawa vile. Hapo hata siwezi eleza kwa sababu yani sielewi ni nini yenye iko.
Mkikutana na watoto wa Mackenzie mnasema mliwapata.
Yani Wako sawa.
Mnaongea vizuri, lakini mbona hizi hao wengine wameathirika?
Hao wengine wameathirika tena vibaya, kwa sababu yani na hawezi ongea ukweli hata ukasema nini, hata kama anakujua vipi, kwa sababu kuna moja anaitwa Christine, yeye hata alikuwa akikuja hapa nyumbani anakaa na sisi kama anakaa hapa kwa dadangu kama siku 3 4, hata wiki alikuwa akimaliza. Sa hivi juzi nilivyoenda kule emergency, kuna wenye waliokolewa, si nikaenda nikampata, kumuona hivi nikashtuka, Christine, kwani wewe nao ulikuwa huko? Akaniambia wapi? Nikamwambia huko Shakahola. Akaniambia nilikuwa huko. Nikamwambia haya kuhusu habari za dadangu, akaniambia mimi hata sijui chochote. Namjua mtumishi Janet na watoto wake, lakini tulikuwa kwa huo msitu, lakini nilikuwa na miezi 2 sijaonana na dadako na tuko kwa msitu mmoja. Hiyo sidhani kwa sababu yani venye ukiwahoji chochote yani hawawezi ongea ukweli. Hawawezi ongea ukweli. Yani kuna jambo lengine, kuna mtoto wa beshte yangu mwenye aliokolewa pia, alienda kuokolewa na mamake huko, na yule mtoto mamake akaniambia nikuje niende nikamhoji, alimpeleka Jacaranda, manake mamake alikuwa amekodisha huko, tunafanya kazi pamoja, akaniambia nikamhoji. Lakini hata nilikuwa pia yani ule si ni mtoto ana miaka 9.
Lakini ulikuwa ukimhoji, yani ni kama anashtuka vitu, yani ile unamuongelesha lakini hayuko ile vile. Sasa mimi nikamuuliza, anaitwa Victor, nikamwambia Viki, na huko shambani huko Shakahola mlikuwa yani mlikuwa na nani ndio wakakimbia? Victor aliniambia nilikuwa na Manu na Eric na Purity, ambao huyo Manu na Eric ni watoto wa mamake mkubwa na ni matwins wenye walikuwa form 4 huu mwaka, na Purity ndo mtoto wa dadangu. Nikamuuliza na Right, akaniangalia sasa, akawa anaogopa kusema ule ukweli. Sasa nile anaogopa, akanyamaza, akajilaza chini hivi. Ndio mamake akamwambia usiogope, si huyu ni anti Dhahabu huyu, anataka kujua kama Right yuko wapi, mwambie tu ule ukweli, Right yuko wapi. Sasa ni ile anaogopa. Nikamwambia Viki, usiogope, mimi sitakufanya kitu chochote, nataka tu kujua Right yuko wapi. Akaniambia kwani anti hujui kama Right alikufa mpaka akazikwa kule kwao? Lakini ulikuwa ukimhoji maswali mengine ni ile anaogopa kukujibu.
Na wanakula ama ana
Yeye alikuwa na 5 days hajakula, alikuja alikuwa amekaa vibaya, alikuwa amekonda mpaka akaenda akaekwa maji. Lakini baada ya hapo kuna vitu vya manake daktari alisema asipoe vitu ngumu kwanza, anze kupoa kama uji mwembamba vile, maziwa hivyo, mpaka akagaini poa ndo akaanza kukula chakula.
Daktari, nyinyi kama familia tupatie ile taswira tu. Unajua kuna vile au mambo yote yana revolve kwa akili, na nyinyi mko hapa familia kama nyote, wewe na ndugu yako, na hebu tupatie ile picha ambayo inakumba.
Tayari mimi kivyangu mimi, yani unajua sasa kati ya ndugu zangu wote mimi ndo nilikuwa niko karibu na Janet, kwa sababu Janet ndo amenilea. Na Janet hata kazi yenye nilikuwa ninafanya huko beach, manake mimi ni beach operator. Sasa huko beach yeye ndo alionipeleka, alafu akatoka baada ya kwenda kanisa huko kwa hiyo kanisa. Kwa hiyo sasa kati ya wale ndugu zangu wote mimi inaniathiri sana, kwa sababu unajua venye alikuwa ni kama mzazi wangu, kwa sababu yeye ndo amenilea tokea nikiwa mdogo mpaka saa hii. Kwa hiyo yani hata saa zingine tunaweza kaa hapo nje, labda ni ile tukapiga story na watu, lakini baadaye nikiingia hapa kwa nyumba, yani nikaingia bedroom, nile nikaanza kufikiria vile dadangu alikuwa akinifanyia, venye tulikuwa yani, na alikuwa ni mtu mzuri, anakuambia yani kama kuna kitu alikuwa hapendi alikuwa ni muwazi, ni ile tu anakuambia Dhahabu hivi na hivi unafanya mimi sitaki. Dhahabu yani hakuwa mtu mbaya, alikuwa ni mtu mzuri. Sasa uingia pale ndani, yani nikafikiria, nikaanza kulia na nitoke. Saa zingine yani huwa ni vitu vinanisumbua akili, yani kwa sababu najaribu kufikiria ni nini yenye inaendelea, yani bado siamini vile vitu vinaendelea. Kwa hiyo yani huwa inanisumbua sana akili yani. Hata wakati ile hiyo Friday tuliambiwa, ilitangazwa kwa news kama Friday ndo tunaenda kufanya DNA. Sasa kuangalia news hivi mpaka saa hii siku hizi huwa naogopa hata kuangalia news. Sasa venye nilisikia kama DNA zinaanza Friday, yani nilishtuka na niliumwa, nilishikwa na homa kali. Niliumwa yani. Sasa na imagine. Kwa hiyo hii DNA tunaenda kufanya, kuna uwezekano mkubwa venye tunasikia story kama dadangu amekufa inaweza kuwa ni kweli. Sasa huwa inaniumiza kichwa yani. Hata venye tulienda kule kwenye tulienda kufanywa DNA, ilibidi sasa wale watu wa Red Cross watuulize ni kina nani wenye hawajafanyiwa hiyo ushauri. Hasa wakasema kama inabidi niende nikafanywa ushauri kwanza, yani tuanze, yani uanze kuelezewa venye labda nimefanywa DNA na nimepata majibu kama familia yangu ni kweli walikufa kweli, dadangu alikufa, yani nitaichukulia vipi yani? Sasa venye nilikuwa na dadangu mdogo, sasa tukaekwa kwa room, wakaanza kutupa ule ushauri venye kama ime happen Yani tulichukulieje hilo swala yani. Hasa venye alinielezea nililia, lakini venye alinielezea nikaenda mpaka nikaelewa. Sawa, walinielezea na nikaelewa, nikasema sawa basi, chenye kitatokea ni kitatokea tu, nitakubali maamuzi chenye kitatokea. Wakitokea familia yangu itakuwa sawa, nitafurahi zaidi. Na pia DNA ikitoka, majibu yakitoka kama familia yangu ni kweli walikufa kweli, enyewe itakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu yani nilikuwa nimempenda dada yangu sana. Kati ya ndugu zangu huyo ndo dada yangu nilikuwa nimempenda, kwa sababu alikuwa akinipenda na akinichukulia vizuri, na kama kulikuwa kuna vitu nafanya yeye haridhiki, si eti alikuwa atakuja kutolea ukali, yani aanze kukushauti hivi na hivi sitaki. Alikuwa atakukalisha chini na ataniambia, Dhahabu, hichi chenye unafanya mimi sitaki ufanye hivi na hivi na hivi, ni makosa. Mi nataka ushike njia hii ndio nzuri. Yani alikuwa mtu mzuri. Kwani yani huwa inanisumbua sana yani. Yani bado sijaamini vitu venye vina happen. Mpaka sasa hii sijaamini vizuri kama dadangu ni kweli alikufa, kwa sababu hata nikiangalia kwa news na nikisikia kuna watu wameokolewa, mimi asubuhi naamka nachukua bike, nachukua dada zangu, tunaenda na ule wifi yangu, tunaenda mpaka general kule kwa emergency, tunaenda kuangalia wale wenye watu wameokolewa, labda tutapata hata mtu wetu mmoja yani. Kwa sija give up bado, yani niko na matumaini kama yani nitapata familia wangu bado wakiwa hai. Labda zenye zinaongelewa ni story, lakini bado niko na yani sijaamini kama familia yangu wamekufa.
Mtoto wako kuuliza anti yake, umesema yeye amelelewa na anti yake.
Watoto kila mara, yani hata sasa wako hapo ndani wanaangalia katuni.
Kuuliza huyu mtoto
Sasa tunaweza kama juzi tulikuwa tunakula lunch, wakawa wanacheza na watoto wangu ni Gift na Ryan, wale wadogo wenye walilelewa nao dadangu kabisa, kwa sababu wao ndo watoto wamelelewa na dadangu. Sasa wanaweza kuwa na, juzi tulikuwa tunakula lunch hapo, sasa huyu mdogo anaitwa Ryan. Sasa huyu ndo alilelewa sana na dadangu, kwa sababu nilimwachia akiwa na mwezi mmoja, mimi nikarudi kazini. Sasa nilikuwa nakuja nyumbani usiku saa 2, nikija yeye amekula, ameoshwa, namchukua anaenda kulala asubuhi, namchukua namrudisha huku kwa dadangu. Sasa juzi tulivyokuwa tunakula lunch, akamwambia huyu Ryan mdogo, akamwambia Gift, "Hey, Gi, unajua Ijele alienda huko shambani, huko Chakama, alienda kulima mahindi, atatuletea mahindi tuje tupikiwe na mama tukule. Alafu mimi nitaenda huko, nitaenda na Jele wangu huko Chakama, niende nikakae na Jele wangu huko, alafu nicheze na Right na Purity." Haya, sasa yani kila wakiketi sasa wao wakaongea zile story mo huangalia wakaongea, hata nikimaliza pale basi naweza ingia kule ndani nikalia, nikitoka hapo nje nikaosha uso, nikaketi nikatulia kidogo yani. Yaani kila mara wakicheza mpaka sasa wanaangalia katuni hapo ndani. Tena utamsikia Ryan anaweza simama tayari amwambie Gift, "Gi, tutaenda kwa Jele, tutaenda kwa Jele wangu." Gift anamwambia sawa juu, tutaenda kwa Jele, tuende tukacheze na Right na Purity. Hasa hata wakati ilikuja kifo ya Right, sasa mimi nilikuwa kazini, sasa nikapiga simu huku nyumbani, walikuwa na dadangu mdogo hapo ndani, walikuwa wanaangalia hizo katuni zao. Nikamwambia yule dadangu mdogo, basi nimesikia kama Right amekufa. Sasa yule dadangu mdogo alipiga nduru, akalia hapo ndani. Sasa Ryan kwa kuwa yeye ni mdogo, yuko na miaka 4, sasa hajui kukufa ni nini yeye. Sasa alivyomwona yule dadangu analia na uchungu na akitaja Right, sasa anamwambia, akamwacha kale, alivyomaliza akaanza kurukaruka yeye. Anamwambia, "Auntie, ni Right." Akamwambia, anakuja lini tucheze wote? Namtamani Right. Namtamani Right akuje tucheze wote na vigari pale nje, tucheze na gari zangu hapa ndani. Sasa yeye anasikia Right amekufa, yeye hajui kufa ni nini. Sasa yeye anafurahia akitajwa Right, anadhani Right anakuja wacheze wote. Ona, sasa keti mama mpigie Jele tuongee na yeye, kwa sababu kila mara alikuwa na keti nampigia simu nawapatia. Na mara shika simu ongea na Jele wako, anaongea na Jele wake.
Jele utakuja lini? Anamwambia nitakuja. Utaniletea nyamnyamu? Eh, nitakuletea nyamnyamu. Kwa hiyo hata hizi stori za kwamba kuna Jele wake amekufa, kina Right wamekufa, yeye hata hamnazo. Yeye basi mkiketi kama mnaongea vitu, mnaongea kuhusu Jele wake, yeye huwa anafurahia, anajua wanakuja nyumbani. Na akitajwa Right anajua Right wanakuja, anacheza na vigari, wanaangalia katuni. Kwa hiyo hata hawajui ni nini kinaendelea. Lakini sasa huwa akianza kuongea kuhusu Right, yao dadangu, ni venye siwezi lia mbele yao venye ni watoto, maanake hata akikuuliza nashindwa nitawaelezea vipi, lakini mimi huondoka nikawaacha hapo. Naweza ingia huko kwa rumu na nilie na nitoke nije nioshe uso na niende ndani nikalale. Kwa hiyo hata wao pia yani ni kama wako na maswali fulani, ni venye hawawezi wakauliza, ni watoto, lakini ni kama wako na maswali fulani, maanake Jele wao alikuwa akikuja akiwatembelea na akipiga simu akiongea, lakini sasa hii hawaongei. Sasa ni venye hawezi akakuuliza, ma, kwani Jele yuko wapi, mbona hakuji? Sasa ni ile tu wanaongea, Jele atakuja, atatuletea nyamnyamu hivi.